Nikianza na gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, lenyewe laandika Obama amnyima Magufuli trilioni 1, lakini sheria mtandao uchaguzi Zanzibar vyaiponza serikali yake. Ni habari katika ukurasa wa pili na watatu. Ukiachana habari hiyo, kuna habari nyingine hapa ya tanzia inaonyesha basi la kampuni ya New Force ikiwa limeharibiwa baada ya kugongana na roli aina ya Scania eneo la Mahenga wilayani Kilolo mkoani Iringa na kusababisha vifo vya watu 12 na wengine 28 kujeruhiwa jana. Ni katika ajali ya New Force ya ua 12, lakini faru na mtoto wake wauawa Serengeti. Ni katika ukurasa wa 5. Mbowe amshukia Magufuli kuhusu MCC. Ukiachana habari hiyo, Muhongo afuta likizo zote TANESCO. Ni ukurasa wa mbele wa gazeti la Tanzania Daima. Habari kubwa ni Obama amnyima Magufuli trilioni 1. Katika kurasa za ndani gazeti la Tanzania Daima ukurasa wa pili na watatu ni mwendelezo wa habari kutoka ukurasa wa kwanza. Ukurasa wa 4, Muhongo afuta likizo TANESCO. Mbowe amshukia Magufuli sakata la MCC. Ukurasa wa 5, Faru na mtoto wake wauawa Serengeti. Pia bomoa bomoa yafikia nyumba 200. Pia kuna habari picha inaonyesha zoezi la bomoa bomoa la nyumba zilizo katika maeneo hatarishi likiendelea tena katika eneo la Kinondoni Mkwajuni jijini Dar es Salaam jana, na limezidi kuacha wananchi wengi hawana makazi. Ni katika baadhi tu ya kurasa za ndani gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu. Katika ukurasa wake wa mbele kama inavyoonekana, habari kubwa, Obama amnyima Magufuli trilioni 1. Nikilikamata gazeti la Jambo Leo sauti ya jamii, katika ukurasa wake wa mbele limepambwa na habari inayosema waziri awafungia geti wafanyakazi wa wizara ni waliofika kazini baada ya saa 1:30 asubuhi. Habari katika ukurasa wa pili. Chadema yazungumzia kasi ya Magufuli. Habari katika ukurasa wa 3. Nyumba 180 za bomolewa da. Ukurasa huu wa mbele kuna habari picha pia inamuonesha naibu waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto Dr. Hamisi Kigwangalla akiwaamrisha askari wa getini wizarani hapo kwenye kuweka kufuli na kutoruhusu mtumishi yeyote wa ofisi hiyo kuingia ndani ya ofisi za wizara ilipotimu saa 1:32 Dar es Salaam jana. 12 wafa ajali ya New Force. Na pia kuna habari picha hapo inaonyesha askari wa usalama barabarani na wananchi wakiangalia ajali ya basi la New Force iliyotokea wilayani Kilolo mkoani Iringa jana. Ni ukurasa wa mbele katika gazeti la Jambo Leo sauti ya jamii. Habari kubwa, waziri awafungia geti wafanyakazi wa wizara. Tukiziangazia kurasa za ndani gazeti la Jambo Leo ukurasa wa 3, Chadema yazungumzia kasi ya Magufuli, lakini nyumba 180 za bomolewa da. Ukurasa wa pili, waziri awafungia geti wafanyakazi wa wizara ni kutoka ukurasa wa kwanza. Lowassa kumnadi Kunda Mbanda leo. Lakini pia kuna picha inamuonesha Rais Dr. John Magufuli akiongoza kikao cha baraza la mawaziri Ikulu jijini Dar es Salaam juzi kulia, na makamu wa rais Samia Suluhu Hassan na waziri mkuu Majaliwa Kassim Majaliwa. Katika kikao hicho ni cha kwanza kufanyika tangu Rais Magufuli atangaze baraza la mawaziri la serikali ya awamu ya 5 wiki iliyopita. Watu 12 wafa ajali ya New Force ni ukurasa wa pili huo, lakini tunaenda hadi ukurasa wa 4. Ukurasa wa 4 kuna habari inayosema watoto wenye vichwa vikubwa kupasuliwa, lakini mkataba wa barabara ya Arusha Holili wasainiwa, serikali yaokoa bilioni 18.9. Ni ukurasa wa 4. Ukurasa wa 5, mkurugenzi apewa miezi 2 kutekeleza miradi iliyoachwa, jela miaka 10 kwa wizi. Ni habari kutoka huko Nzega. Rais amtumia salamu za rambirambi Kikwete. Wananchi wamlalamikia mwekezaji. Ni habari kutoka huko Kibaha. Kuna picha pia inamuonyesha waziri wa mambo ya ndani ya nchi Charles Kitwanga akila kiapo cha kuwa mwenyekiti wa tume ya utumishi ya jeshi la polisi na magereza mbele ya jaji kiongozi wa mahakama kuu Shabani Lila jijini Dar es Salaam jana. Tume hiyo inashughulika masuala ya kiutumishi kwa askari, Polisi na magereza. Ni ukurasa wa 5, na katika gazeti la Jambo Leo katika baadhi ya kurasa za ndani ndiyo yaliyojiri. Lakini ukurasa wa mbele habari kubwa ni waziri awafungia geti wafanyakazi wa wizara. Gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, lenyewe lapambwa na habari inayosema nyumba 5,000 kubomolewa Dar, takriban kaya 15,000 kukosa makazi. Na ni za Mto Msimbazi, Kigogo, Gongo la Mboto, Mbezi, waishio maeneo hayo watakiwa kukaa mguu sawa. Ni katika ukurasa wa 4. Pia kuna picha inamuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli akiongoza kikao cha baraza la mawaziri Ikulu jijini Dar es Salaam Alhamisi Desemba 17 mwaka 2015. Na pia na makamu wa rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan na waziri mkuu Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa. Kikao hicho ni cha kwanza tangu Rais Magufuli atangaze baraza la mawaziri. Lakini waziri awafungia nje wafanyakazi wachelewaji. Kuna picha pia inamuonyesha naibu waziri wa Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Watoto na Wazee, Dr. Hamisi Kigwangalla akipigia mstari daftari la mahudhurio kazini baada ya kufika saa 1:30 asubuhi, huku baadhi ya wafanyakazi wa wizara hiyo wakiwa hawajafika. Nyuma yake inaonekana pia geti la kuingia wizarani likiwa limefungwa kama alivyoamuru ili kutoruhusu wafanyakazi waliochelewa kuingia ndani. Ukiachana habari picha hiyo, kuna habari nyingine, basi la New Force Limited laua 12 kujeruhi 28, Mbowe afunguka Tanzania kunyimwa fedha za MCC. Lowassa kumnadi Kundamba leo. Ni habari katika ukurasa wa 4, na ndio muonekano wa gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, katika ukurasa wake wa mbele. Kurasa za ndani, ukurasa wa 3, waliogushi vyeti maji shingoni, serikali yaagiza wasakwe wachukuliwe hatua. TMA yaanza ushirikiano na kituo cha Marekani, lakini ilani yetu itatumika kuongoza halmashauri, yasema Chadema. Pia kuna picha inaonyesha basi la kampuni ya New Force lililokuwa likitokea Dar es Salaam kwenda Tunduma mkoani Mbeya likiwa limepata ajali eneo la Mahenge wilayani Kilolo mkoani Iringa na kusababisha vifo vya watu 12 na kujeruhi 28. Ajali hiyo ilitokea jana saa 7 mchana. Ni ukurasa wa 3. Ukurasa wa pili, waziri awafungia wafanyakazi nje ni baada ya kuchelewa kazini, aagiza wajieleze. UWT Mbinga waonywa, waziri aagiza wastaafu walipwe ndani ya siku 7. Ukurasa wa 4, basi la New Force Limited laua 12 kujeruhi 28 ni mwendelezo kutoka ukurasa wa kwanza. Lowassa kumnadi Kundamba leo. Ukurasa wa 5, TRA yahimizwa kukusanya kodi ni katika kurasa za ndani za gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Tuhitimishe na gazeti la Habari Leo kwa upande wa habari za kitaifa. Lenyewe Habari Leo ukurasa wa mbele, waziri awahi ofisini kushika wachelewaji, ataka watumishi wawe mezani kwao muda wa kazi, watakaochelewa wafungiwe nje mpaka awakague. El Nino kuendelea mpaka Aprili mwakani, asema TMA. Watumishi waliotumia vyeti feki serikalini kukiona, ni habari katika ukurasa wa pili. Hapa kuna picha pia inaonyesha Rais John Magufuli akiongoza kikao cha baraza la mawaziri Ikulu Dar es Salaam jana, akiwa na rais na makamu wa rais Samia Suluhu Hassan pamoja na waziri mkuu Kassim Majaliwa. Kikao hicho ni cha kwanza kufanyika tangu Rais Magufuli atangaze baraza la mawaziri la serikali ya awamu ya 5 wiki iliyopita. Ni muonekano tu wa gazeti la Habari Leo katika ukurasa wake wa mbele, na sasa tuziangazie zile kurasa za ndani. Kurasa za ndani gazeti la Habari Leo ukurasa wa 3, Wema Sepetu Jangwani Sekondari watuhumiwa kuiba umeme TANESCO. Ukurasa wa 3 pia laandika wafungwa wawili wa miaka 21 kwa meno ya tembo, lakini daladala da za pulizwa dawa kuua wadudu. Ukurasa wa pili, TMA yaonya El Nino kuendelea mpaka Aprili mwakani. Waziri ashika wacheleweshaji. JK afiwa na dada yake, Magufuli atuma rambirambi.
Watumishi waliotumia vyeti feki kukiona, ni katika ukurasa wa pili. Ukurasa wa nne, Waziri Ummy akabidhiwa rasmi ofisi, ukimwi dawa za kulevya ya kudhibitiwa gerezani, lakini TRA yapongezwa kukusanya mapato, ni katika ukurasa wa nne gazeti la Habari Leo. Ukurasa wake wa mbele kama linavyoonekana likiwa na habari kubwa, waziri awai ofisini kushika wachelewaji. Na sasa tuzigeuzie zile kurasa za michezo na burudani katika magazeti haya, nikianza na gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, lenyewe linaandika Prime asema ushindi lazima, lakini Tegete hana hofu na Simba. Ni habari kutoka huko Mwanza. Pia kuna habari picha inaonyesha striker mpya wa timu ya Yanga Isofu Boboka aliyesaini miaka miwili akiitumikia timu hiyo akikabidhiwa jezi namba 14 na msemaji wa klabu hiyo Jerry Moro. Ni upande wa michezo gazeti la Majira. Nikigeukia gazeti la Jambo Leo, sauti ya jamii, Toto watamba kuwa mnyama leo, ni habari kutoka Mwanza. Henya henya VPL Yanga stendi da Toto na Simba Mwanza, lakini Yanga yalia kuchezewa rafu ratiba. Ni katika upande wa michezo gazeti la Jambo Leo. Gazeti ya Tanzania Daima, Yanga Simba vitani, VPL Majimaji, Azam FC ya utambawa kupigwa kesho Jumapili. Lakini Simanzi kutimuliwa Mourinho. Ni kwa upande wa habari za michezo. Kwa upande wa kimataifa, gazeti la Tanzania Daima katika ukurasa wake wa nyuma kwa upande wa michezo ndivyo inavyoonekana hivyo, na habari yake Yanga Simba vitani VPL. Nihitimisha gazeti la Habari Leo kwa yasemavyo magazeti Jumamosi ya Disemba 19, lenyewe laandika Yanga Azam Simba vitani, lakini vumbi kutimka ligi kuu England leo. Kuna picha pia inaonyesha bondia Hassan Kiware Morbesi akimrushia makonde bondia Vincent Mbilinyi wakati wa mazoezi ya kujiandaa na mapambano yao yatakayofanyika Disemba 25 kwenye uwanja wa Jamhuri Morogoro. Na ukiachana habari hiyo, kamati ya watu 11 kusimamia kombe la Mapinduzi. Ni gazeti la Habari Leo katika upande wake wa michezo ukurasa wa nyuma kabisa, na habari yake inayosema Yanga Azam Simba vitani.